They've got 10 to 30 marriages.
Wanaweza wakawa wameshafunga ndoa zaidi ya 10 hadi 30.
Why?
Kwa nini?
Because any marital relationship that goes to sexual intercourse,
Kila mahusiano ambao wanahusiana kimwili
it means it's a marriage.
inamaanisha ni ndoa.
So it means anyone you've gone sexual intercourse with or related with,
Kila mtu ambaye utakuwa na mahusiano naye kimwili,
if he goes to the spiritual realm of dark world,
kama akienda katika nguvu za giza,
is able to connect to you and is able to destroy your marriage in one night.
atakuwa na uwezo wa kujiunganisha na wewe na ana uwezo wa kuharibu ndoa yako usiku mmoja.
It's a matter of knowledge if they have or you don't have, or she have or she don't have.
Ni jambo la yeye kuwa na ufahamu au asinao.
That's why marital problems
Ndio maana matatizo mengi ya ndoa
is a very complicated problems.
ni matatizo ambayo ni makubwa sana
And they don't need only physical interception,
na hayahitaji tu uwezo wa kimwili,
but also it requires God to intervene.
lakini inahitaji Mungu kuingilia kati.
That's why in the book of Hebrews chapter 13 verse 4,
Ndio maana katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 4, Biblia imeweka wazi
the Bible makes it clear that marriage should be honored by all men,
ndoa na iheshimiwe na watu wote,
and God will punish the adulterer and fornicators. The book of Hebrews chapter 13 verse 4.
Waebrania sura ya 13 mstari wa 4.
Read from here, please.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu hatawahukumia adhabu.
So it means that God's intention
Inamaanisha kwamba malengo ya Mungu
is marriage to purity.
ni ndoa ya heshima,
Now the devil used that door of impurity
na Mungu anatumia huo mlango wa heshima kuharibu ndoa nyingi,
to destroy most of marriages. And that becomes very complicated.
na hiyo inakuwa ni tatizo kubwa.
That's why once a marital problem is surfaced, once there is a marital problem,
Ikitokea matatizo ya kindoa
it is very difficult to resolve.
ni vigumu kuyasuluhisha.
Why?
Kwa nini?
Because there are major 7 reasons that cause marital problems.
Kuna sababu ambazo zinasababisha.
And if you can go by list,
Ukienda kwa listi, jambo la kwanza,
the major one is sexual perversion or adultery and fornication. The major one is extramarital affairs, extramarital relationship, whereby a man becomes adulterer or fornicator. If you read the book of Hebrews chapter 13 verse 4,
ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 4, imeweka wazi
it is very clear that marriage must be honored by all men,
ndoa na iheshimiwe na watu wote,
and God will punish the adulterer and fornicators.
na Mungu atawaadhibu washerati na wazinzi.
So when you talk about adulterer,
Tunapoongelea kuhusu wazinzi,
it's a marital relationship between a person who is married and another person who is married.
ni mahusiano kati ya watu wawili ambao wote wameolewa, mwingine ameoa.
But fornication
Lakini uasherati
is a relationship between a person who is married and who is married and the person who is not married,
ni mahusiano kati ya mtu ambaye ameoa na mtu ambaye hajaoa.
and vice versa.
Kwa hiyo ni kinyume chake.
So you see the complexity start there.
Kwa hiyo unaona matatizo yanaanzia hapo,
Because whenever you find there is a marital problem,
kwa sababu ukishajua kuna matatizo ya ndoa, nyuma ya pazia
no, behind the scene, there is a room, a door that you leave for the devil to penetrate through.
kuna mlango ambao umeuacha adui aweze kuingia.
That's problem number one. Problem number two
Tatizo la pili ni ujinga.
is foolishness. Most of people, they think marriage is about celebration.
Watu walio wengi wanahisi ndoa ni kufurahi tu.
But it's not about celebration.
Sio kufurahi tu.
Marriage requires intelligence and knowledge and know-how.
Ndoa inahitaji ufahamu wa ziada,
And the people need to be kept continuous learning, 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 learning.
na watu wanapaswa kuendelea kujifunza kila siku, kila wakati.
Every day, every time. There is no graduation to that.
Hamna kuhitimu katika hilo,
Until you reach your silver jubilee and you reach your diamond jubilee, 25 years and 50 years.
labda mpaka ukifikisha miaka 15 ya ndoa.
Then you put up a milestone. But even if you ask a very old man in marriage,
Ukimuuliza mtu ambaye ana miaka mingi katika ndoa, atakwambia bado najifunza, bado miaka mbele.
will tell you, I'm still learning. Still some years to go. And unfortunately, until death part you together,
Na baadaye mpaka kifo kitakapowatenganisha.
you don't have to comprehend about marriage. It's a very difficult subject.
Hauwezi uka.
Number two, is about finances.
Jambo jingine, matatizo ya kifedha.
Normally the problem comes when people don't share their finances.
Matatizo mengi ya ndoa yanakuja ambapo watu hawashei,
But also it's because of tradition.
Lakini pia ni kwa sababu ya matatizo ya kimila.
There are some families, they say, even if a woman is working,
Kuna baadhi ya familia wanasema kama mwanamke anafanya kazi,
a man should continue to supply everything at home.
mwanaume anatakiwa kuendelea kutoa mahitaji nyumbani.
That's misconception from biblical point of view.
Hicho ni kitu ambacho hakipo katika Biblia.
Yes, we borrowed from English law,
Tumejifunza katika sheria ya Kiingereza,
but it's not biblical correct.
lakini sio sahihi katika Biblia.
Any resource coming from husband or wife
Kila pesa inayotoka katika mwanamke na mwanaume wanatakiwa wote kwa pamoja washare.
should be shared between the couples. Any formula against that, any formula which is not working like that way,
Kanuni yoyote ambayo haiendi hivyo,
is anti-Christian marriage. It's not in the, so it's different.
hiyo sio ndoa ya Kikristo. Kwa hiyo ni tofauti.
So people should get knowledge about money handling.
Watu wanatakiwa kupata ufahamu kuhusu fedha.
In the old days,
Katika siku za zamani ilikuwa sio tatizo,
it was not a big problem because a woman would have stayed at home to care for the children,
kwa sababu mwanamke alikuwa anakaa nyumbani kwa ajili ya kuwalea watoto
and the man should be busy to find or get money.
na mwanaume alikuwa anafanya kazi.
But today, a woman can be working and a man can be working, and they can employ someone to help them at home.
Lakini sasa hivi mwanamke anaweza kufanya kazi na mwanaume anaweza kufanya kazi, na wanaweza wakamwajiri mtu kwa ajili ya kuwasaidia nyumbani.
So when whatever is earning anywhere,
Kwa hiyo chochote ambacho anakiingiza
it's a joint and collective effort.
wanatakiwa wote kwa pamoja washirikiane.
A man could be earning little money
Mwanaume anaweza akawa anapata kipato kidogo na mwanamke anaweza akawa anapata kipato kikubwa, kwa sababu baraka inaweza ikaja kwa yoyote yule.
and a woman can be earning higher money, because the blessing can come to any of them. But when once a Christian marriage is joined together,
Ambapo ndoa ya Kikristo ikawa imeunganika pamoja, inamaanisha ni wamoja.
it means they are one. One hand on the left cannot tell the hand in the right that you cannot eat food today.
Mkono wa kushoto hauwezi ukaambia mkono wa kulia kwamba hatuwezi kula chakula leo.
That's foolishness and stupidity.
Huo ni upumbavu na ujinga,
And that's cause of great failures in marriages.
na hiyo ndio sababu inayopelekea matatizo katika ndoa.
And as a servant of God, I wish to warn women.
Kama mtumishi wa Mungu natakiwa kuwaonya wanawake.
Sometimes a man can have some trouble with finances because he's got some problem. Maybe he's not having a job, or he's going through some rough times.
Muda mwingine mwanaume anaweza akapata matatizo akawa amekosa kipato,
And everything will be told about that man. And everything bad will be told about that man.
na maneno mengi mabaya yanakuwa yameongelewa kwa huyo mwanaume, lakini muda utabadilika
But it's time we change and reestablish the roots of the Christian marriage.
na mtatengeneza mzizi wa ndoa ya Kikristo.
So most of the time when people come to me and ask for my marriage has got this problem, that problem,
Watu wengi wamekuja kuniuliza kuhusu matatizo ya ndoa,
I see most of the problem is because of not understanding,
lakini nimejua kwamba matatizo mengi ya ndoa ni kutokuwa na ufahamu, kwa sababu wameshindwa kuwa na ufahamu,
because of lack of knowledge. And my people perish because of lack of knowledge.
na watu wangu wanaanguka kukosa maarifa.
Another source of problem in marriage
Aina nyingine ya tatizo katika ndoa
is failure to forgive each other.
ni kushindwa kusameheana.
That's also a serious problem.
Hiyo pia ni tatizo kubwa, tutaongelea hilo siku ya Jumapili.
But we'll talk about that on Sunday. Another difficult area in marriage
Tatizo jingine katika ndoa ni mawasiliano, tutaongelea pia siku ya Jumapili.
is communication. We shall talk also about on Sunday. The last major cause of problem in marriage,
Tatizo jingine kubwa la mwisho katika ndoa,
because all these others can be addressed
kwa sababu wote wanaweza wakapitia
by training and by getting more knowledge.
kwa kujifunza na kwenda kupata ufahamu,
But once a problem is spiritual,
lakini kama tatizo ni la kiroho
you can't solve it by physical means.
hauwezi ukasolve katika macho ya kimwili, kwa sababu ndoa zilizo nyingi
Because most of marriages, they are attacked by the enemy.
zinashambuliwa na adui.
As I told you about the witch doctors, I told you about the people who are the witches to destroy the marriages.
Kama nilivyokuambia kuhusu waganga, wachawi ambao wanaharibu ndoa,
Now, there is no way you can avoid that unless you're a prayerful woman or a prayerful man.
hakuna namna ambayo unaweza kuepuka, labda kama ukiwa ni mwanaume mwombaji, mwanamke mwombaji.
So ability to discern or to understand spiritual things is very important.
Uwezo wa kuelewa kiroho zaidi ni muhimu.
So tonight, because the Lord has just inscribed in this session today
Kwa hiyo siku ya leo Roho Mtakatifu ameweza kutuelezea katika hichi kipindi siku ya leo
that we need to pray for marital, the destroying the altars of marital failures.
Tunaenda kuomba kuharibu madhabahu za ndoa.
So it might be you're married,
Inaweza ikawa ni ndoa yako,
it might be you're not married,
inaweza ikawa hujaolewa,
it might be you're expecting to get married.
inaweza kuwa unajiandaa kuolewa,
But the tonight prayer can make a difference to your life.
lakini maombi ya usiku yanaweza kubadilisha maisha yako.
As we pray, the Holy Spirit will transform you and change everything about your life.
Tunapoenda kuomba, Roho Mtakatifu atabadilisha na kubadilisha kila kitu katika maisha yako.
So take it seriously
Kwa hiyo kuwa serious na maombi,
and let's go together in prayer.
twende pamoja tukaombe.
Assume that you are destroying the altars,
Ona kama unaenda kuvunja madhabahu,
because it's true there are altars which are difficult.
kwa sababu ni kweli madhabahu ndiyo yana matatizo.
But as soon as you finish destroying the altars of marital failures,
Unapoenda kumaliza kuvunja madhabahu ya ndoa,
you need also to find a way to be educated about marriage.
unapaswa pia kujifunza kuhusu ndoa.
It's very important. They go together.
Ni muhimu sana ambazo vinaenda pamoja.
So tonight we are going to destroy the arrows of wicked one on your marriage.
Kwa hiyo siku leo tunaenda kuvunja kila nguvu za kishetani katika ndoa yako,
But it will be your duty, and you and your husband or you and your wife,
lakini inapaswa kuwa ni jukumu lako wewe mke na mume
to go deep into knowledge about marital issues.
kwenda kiundani zaidi kujua kuhusu misingi ya ndoa.
So if you are ready, let's start together our prayer.
Kama upo tayari, naomba tuende tukaombe.
You'll be following me as I speak.
Utanifuata kama ninavyosema.
Say, my Father, my Father, I give you glory tonight.
Baba yangu, Baba yangu, ninakupa utukufu siku ya leo, ninakurudishia utukufu, ninakupa heshima.
You are worthy of my praise. You are worthy of my honor. Thank you for my life.
Asante kwa maisha yangu.
Lord, tonight I thank you for marriage.
Baba, usiku wa leo nakushukuru kwa ndoa.
You have put something very special with me, for me.
Umeweka kitu muhimu sana kwangu, ni upendo, ni kizuri.
It's lovely. It's beautiful. I give you glory to you in Jesus' name.
Ninakupa utukufu kwa jina la Yesu.
My Father, my Father, tonight I call upon your name.
Baba yangu, Baba yangu, usiku wa leo nakuita kwa jina lako.
Oh Lord Almighty,
Ee Mungu,
I repent of any sin of extramarital relationship I've committed in Jesus' name.
naenda kuharibu kila na mahusiano ambayo nijiunganisha nayo.
I pray you forgive me
Naomba ukaweze kunisamehe kila aina ya uovu, kila mahusiano ambayo nimejiunganisha
any sin of any relationship contrary to your will that I've done with a man or a woman.
kinyume na mapenzi yako ambayo nimeyafanya na mwanamke au mwanaume.
Oh Lord, forgive me.
Mungu, naomba unisamehe, naomba uwe na rehema, naomba ukanirehemu katika jina la Yesu.
Please have mercy. Please have mercy. In the name of Jesus. May that door, may that crack of marital penetration
Naomba huo mlango kila huo ukuta ambao ndoa imeweza kupita,
that caused the enemy to make me suffer.
ambao umeweza kumruhusu adui kunifanya niteseke.
Lord, have mercy.
Mungu, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unirehemu katika jina la Yesu.
Please forgive me. Please heal me. In the name of Jesus. Blood of Jesus, wash away every sin, every corruption, every failure in my life.
Damu ya Yesu nisafishe kila aina ya uovu, kila aina ya anguko, kila aina ya kufeli katika maisha yangu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Father, every kind of covenant
Baba, kila aina ya
which I've established because of extramarital relationship,
ambayo niliyatengeneza kwa sababu ya mahusiano,
because of adultery and fornication,
kwa sababu ya muunganiko wote,
I pray, Lord, that contract, that agreement, that covenant
ninaomba kila wawe madhabahu na muunganiko
be destroyed now in the name of Jesus.
ambapo kavunjike kuanzia sasa katika jina la Yesu.
I call upon the blood of Jesus to cleanse me,
Nakuita kwa damu ya Yesu, unisafishe, unisafishe katika jina la Yesu.
to cleanse me in Jesus' name. My Father, my Father, now I'm standing here.
Baba yangu, Baba yangu, na nimesimama hapa,
I rebuke every power
nina kila nguvu
that want to destroy my marriage, that don't want me to get married.
ambazo zinataka kuharibu ndoa yangu, ambazo hazitaki mimi niweze kuolewa.
I command those powers, catch fire in Jesus' name.
Ninaamuru hizo nguvu, ungua kwa moto katika jina la Yesu.
Leave my life.
Achana maisha yangu, toka katika jina la Yesu.
Out in Jesus' name. Father, I pray every arrow of wicked one that has been sent to my marriage, you are a liar.
Baba, ninaomba kila mishale ya Mungu ambayo imetumwa katika ndoa yangu, wewe ni mwongo, ungua moto, kufa usiku wa leo katika jina la Yesu.
Catch fire. Die tonight in Jesus' name. Father, any power that make my husband to hate me,
Kila aina ya nguvu ambazo zinafanya mume wangu aweze
make my wife to hate me, I command those power, go back to the sender.
ambazo zinafanya mke wangu aweze kuchukia, naziamuru hizo nguvu, rudi kwa aliyekutuma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, I pray, any altar in the spiritual realm
Baba, ninaomba kila aina ya madhabahu
that is drumming up, that is causing problem in my marriage,
Ambazo zinaleta matatizo katika ndoa yangu.
Altar, hear well and hear well tonight.
Sikia sasa na sikia tena usiku wa leo.
You altar, catch fire in the name of Jesus.
Wewe madhabahu, ungua moto na kufa katika jina la Yesu.
Anything that belongs to me
Kitu chochote ambacho ni cha kwangu
that has been presented to the witch doctor,
ambacho kimeweza kutumika kwa wachawi,
that has been presented to the witch tonight, fire from heaven, destroy those altar, destroy those altar in the name of Jesus.
ambazo imeweza kutumika kwa waganga usiku wa leo, moto kutoka mbinguni, naomba ukavunje madhabahu, vunja hizo madhabahu katika jina la Yesu.
Holy Spirit, Holy Spirit, restore my marriage, restore my marriage, restore my marriage, restore my marriage, recreate my wife, recreate my husband in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, rudisha ndoa yangu, rejesha ndoa yangu, rejesha ndoa yangu, rejesha ndoa yangu, tengeneza mke wangu, tengeneze mume wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Father, I pray, if there is any sin that I committed, maybe I slept with somebody's husband,
Baba, ninaomba kama kuna dhambi yoyote ambayo nimetenda, kama nililala na mume wa mtu,
maybe I slept with somebody's wife, and that is causing trouble to my marriage.
kama nililala na mke wa mtu ambayo inaleta matatizo katika ndoa yangu, Mungu, naomba rehema zako, naomba usamehe kosa yangu,
Lord, I pray for mercy. Please forgive my sin. I've sinned against you. I've sinned against you.
nimetenda dhambi.
Oh Lord, have mercy.
Mungu, naomba unirehemu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, I pray.
Baba, ninaomba damu ya Yesu, ongea katika ndoa yangu, damu ya Yesu, ongea katika ndoa yangu.
Blood of Jesus, speak well about my marriage. Blood of Jesus, speak well about my marriage. I call upon restoration of my marriage.
Naita marejesho katika ndoa yangu,
And I prophesy, I decree and declare
na natabiri na kutabiri ndoa yangu itaenda mwisho, ndoa yangu itaenda vizuri mpaka kifo kitakapotutenganisha au mpaka Yesu atakaporudi.
that my marriage will go to an end. My marriage will go well until death part us apart or Jesus comes back. In the name of Jesus, I refuse to fail in marriage.
Katika jina la Yesu. Nakataa kufa kwa ndoa.
Father, I pray, if there is anything I need to know about marriage so that my marriage can be good, make me to know it.
Baba, ninaomba kama kuna chochote nataka kujua kuhusu ndoa, ili ndoa yangu iweze kuwa nzuri, naomba unifundishe.
If there is anything I need to change so that my marriage can be good, oh Lord, change me.
Kama kuna kitu kubadilika, ili ndoa yangu iweze kuwa nzuri, Yesu, naomba nibadilishe katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Lord, I thank you.
Baba, ninakushukuru, utukufu ni wako.
Blessed be your name. There is no God like unto you.
Hamna Mungu mwingine kama wewe.
I worship you tonight.
Nakushukuru, nalitukuza jina lako, nakupa utukufu na heshima katika jina la Yesu.
I glorify your name. You are worthy of my praise and honor. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Brother and sister, I see your marriage recovering tonight.
Kaka na dada, naona ndoa yako ikirejea katika jina la Yesu.
And continue praying and keep on praying.
Endelea kuomba na uendelee kuomba,
But also I ask you to join our group of prayer.
lakini pia naomba ungane nasi katika grupu ya maombi.
You may send your request through a phone number 0 0 0 +255
Unaweza ukatuma maombi yako +255
758 53 1973.
758 53 1973.
My name is Pastor Sako Mayrick.
Jina langu ni Mchungaji Sako Mayrick, nipo katika huduma Success of Ministry inayopatikana Zuzu nje Dodoma.
I'm with the Success of Christ Ministries, Zinje Zuzu Dodoma. You may join also our prayer session every Sunday at 9 a.m.
Unaweza ukajiunga na maombi yetu kila Jumapili
At 9 a.m.
saa 3 usiku,
At 9 a.m. in the morning.
saa 3 asubuhi.
So please, I expect to see you on Sunday.
Natarajia unaweza ukakutana siku ya Jumapili,
And we are going to pray special prayer for your marriage.
na tutaenda kuomba maombi maalum kwa ajili ya ndoa yako.
We are going to release grace upon the altar of grace that your marriage will last and be helpful.
Tutaenda kuachilia baraka na ndoa yako itaweza kudumu.
May God bless you.
Mungu akubariki.
See you again tomorrow, the same time, for our session of prayer of the night.
Tuonane tena siku ya kesho muda kama huu kwa ajili ya kipindi cha maombi.
We have another subject the Holy Spirit will lead us, but will be related to altars.
Tutakuwa na somo jingine Roho Mtakatifu atatuongoza na itakuwa inahusiana na madhabahu.
God bless you.
Mungu akubariki mpaka kesho.
Till the tomorrow. Amen.
Amen.
Shukrani sana msikilizaji wa Success Radio ambaye ulikuwa unabarikiwa na kipindi cha tafakari ya usiku wa maombi. Na mimi nimebarikiwa sana. Tukutane tena siku ya kesho, majira ni saa 2 na dakika 30 mpaka saa 3 kamili za usiku. Mimi naitwa Rachel Samuel, nikutakia wakati mwema na usiku mwema. Mungu akubariki.